Karibu katika masomo haya ya siku 40 za ubatizo wa Roho Mtakatifu. Leo tunahitimisha masomo haya. Leo ni siku ya 40, na tunapohitimisha masomo haya, ujumbe wa leo unasema hata watoto wanaweza kushuhudia imani yao. Tuombe. Baba na Mungu wetu mwema, tunashukuru kwa ajili ya neema zako. Tusaidie tukalielewe somo hili katika jina lako Yesu, amen. Hata watoto wadogo wanaweza kushuhudia imani yao. Kitabu cha Injili ya Mathayo sura ile ya 21 mstari wa 15 na 16. Mathayo 21:15 na 16 anasema, lakini wakuu wa makuhani na waandishi walipoyaona maajabu aliyoyafanya na watoto waliopaza sauti zao hekaluni wakisema, Hosana mwana wa Daudi, walikasirika wakamwambia, wasikia hawa wasemavyo? Yesu akawaambia, naam, hamkupata kusoma kwa vinywa vya watoto wachanga na wanyonyao umekamilisha sifa? Ndugu zangu wapendwa, hata watoto wanaweza kushuhudia imani yao. Wanaweza kuanzia na pale walipojifunza, wanaweza kushuhudia kwa watu wengine. Watoto itakuwa ni moja ya nguzo kubwa ambazo Roho wa Bwana atazitumia wakati wa mwisho. Unajua, itafika saa watu wazima watazuiliwa wasiweze kufanya kazi, lakini kazi itaendelea kufanywa kwa njia ya watoto. Watoto wanaingia kila mahali. Watoto wanaweza kwenda mahali ambapo watu wazima hawawezi kwenda. Kwa hivyo ujumbe utakwenda pia kupitia watoto wadogo. Bendera ya neno la kweli inaweza kuinuliwa juu kupitia wanaume, wanawake walio wanyenyekevu, lakini pia kupitia vijana na hata watoto wanaweza kuwa baraka kwa watu wengine. Na wanakuwa baraka kwa namna gani? Kwa kudhihirisha kile ambacho kweli imewafanyia. Mungu atawatumia mawakala ambao wanaweza wakaonekana ni dhaifu zaidi, lakini ikiwa wamejisalimisha kikamilifu kwake, Mungu anaweza kutenda kazi kubwa kupitia maisha yao. Ndugu zangu wapendwa, moyo uliojisalimisha utaweza kutenda mambo makubwa. Kuna njia nyingi ambazo Mungu anaweza kuzitumia. Shika neno la Mungu kila mahali, peleka ujumbe. Hiyo ndiyo habari njema. Ndugu zangu wapendwa, katika masomo haya ya siku 40 za ubatizo wa Roho Mtakatifu, jambo la muhimu sana ni kupeleka Injili. Roho wa Mungu atagusa, atatufanya tusinyamaze, atatufanya tupeleke habari njema kwa watu wengine ili nao waweze kujua na kuelewa yale yaliyo mapenzi ya Mungu. Mungu anatamani watoto wake watumie juhudi zao zote katika kutenda kazi ya kuwabariki wengine. Wanaweza kuimarika katika nguvu ya Yesu. Yawezekana wasiwe na elimu kubwa, yawezekana wasiwe na mafunzo makubwa, lakini kwa sababu ya kujisalimisha chini ya uongozi wa Bwana wanaweza kumfanyia Mungu kazi kubwa zaidi, yawezekana hata kupita wale waliosoma. Kila mmoja anaweza kupata nafasi ya kupata ufahamu wa kweli wa neno la Mungu, ya kupata uzoefu wa kufanya kazi kwa ajili ya watu wengine. Ndugu zangu wapendwa, tunaweza tukapitia changamoto mbalimbali, lakini neno la Mungu linatusihi ya kwamba tufanye kazi. Hata watoto wanapaswa kufanya kazi, wafanye kazi katika namna mbalimbali ili waweze kupeleka habari njema kwa watu wengine. Juhudi za Roho Mtakatifu zinapounganika na mwanadamu mdhaifu, mwanadamu huyu anakuwa na nguvu, anakuwa na uweza na anaweza kufanya mambo makubwa katikati ya giza nene la watu wengi, katikati ya ulimwengu ambao upo katika giza. Watu wa Mungu wanaweza kufanya mambo makubwa. Ndugu zangu wapendwa, hata watoto wadogo wanaweza kutumika katika kuwafanya wengine watoke katika giza nene. Na ndio maana Yesu anasema kwamba hamkupata kusoma kwa vinywa vya mashahidi ya watoto wachanga na wanyonyao sifa zitakamilishwa. Ndugu zangu wapendwa, kazi ya Mungu haitalala kwa namna yoyote ile. Hata kama watu watadharau, watapuuza, lakini Mungu atatumia namna mbalimbali ili kuweza kufanikisha kazi yake, na wale waliokuwa tayari wataitenda kazi na watakuwa pamoja na Bwana, na hatimaye Injili itakwenda mbele, Injili itahubiriwa kwa nguvu kubwa. Tafakari masomo haya. Je, unapata masomo gani ya vitendo kupitia somo hili? Shauku ya Mungu kwa watoto na katika utume wake ni ipi? Kama mzazi mlezi au kiongozi au mshiriki wa kanisa, ni nini jukumu lako kuwafanya watoto watimize shauku ya Mungu kwao? Je, tunawasaidieje watoto ili nao walitimize kusudi la Mungu? Tafakari ndugu zangu mpendwa, tunapohitimisha masomo haya ya siku 40 za ubatizo wa Roho Mtakatifu, tambua ya kwamba watu wazima, vijana, wazee, hata watoto wadogo wanapaswa kuifanya kazi ya Mungu kwa bidii. Wanapaswa kuwa na nia moja ya dhati, kutafuta uso wa Bwana, kutafuta ubatizo wa Roho Mtakatifu. Bwana atusaidie ili tuweze kuwa na nia ya pekee. Bwana atubariki, atutie nguvu, atupatie nafasi ya kumtafuta kila wakati ili tuweze kupata ubatizo wa Roho Mtakatifu na hatimaye tutende yale yaliyo mapenzi yake. Ubarikiwe sana rafiki, kwa kadri ulivyofuatilia masomo haya. Bwana akusaidie, Bwana anisaidie ili kupitia masomo haya ya siku 40 za ubatizo wa Roho Mtakatifu, nami na wewe pia uweze kuwa miongoni mwa wale ambao wamepata nguvu na uweza kutoka juu. Tuombe. Baba na Mungu wetu mwema, tunashukuru kwa ajili ya masomo haya siku 40 za ubatizo wa Roho Mtakatifu. Tumeuona mkono wako kupitia masomo haya. Tusaidie Bwana, tuanze upya, tutembee nawe, tubatize kupitia Roho Mtakatifu. Tumeomba hayo na kushukuru kupitia jina lako Yesu, amen.